Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na reaction ya album ya Harmonize baada ya kutolewa. Ni kwamba watu wamekuwa na reaction tofauti tofauti kuhusiana na hii album. Kila mtu amekuja kuweka maoni yake, lakini kuna video moja ya kijana mmoja hivi imemake headline zaidi. Kijana huyu bwana ni kwamba amefanya kitu cha kipekee ambapo watu wengi sana hawaku expect kwamba kuna kitu kama hiki kinaweza kikatokea. So yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram amejirekodi akiwa anasikiliza moja kati ya ngoma ambazo zipo katika album ya Harmonize, lakini wakati anasikiliza bwana ni kwamba alikuwa analia. Yaani kitendo cha yeye kulia katika albamu hii ndiyo kitu ambacho kimeshangaza au kwa namna nyingine kimevutia mashabiki wengi sana wa Konde Music Worldwide kwa hiki alichokifanya. Sasa kijana huyu bwana alikuwa anasikiza wimbo fulani hivi wa Harmonize, nitakusikilizisha hapa kidogo, alafu tutaendelea kuangalia reaction za watu baada ya kusambaa kwa video ya huyo kijana kuhusiana na albamu hii ya Harmonize. Hebu msikilize kwanza alafu tuendelee.
Are we okay?
My brother, my brother Harmonize, you number one album.
Are we okay? See my baby told me where you from. What I know we are Are we okay?
You number one album, you number one. 20 music.
Yeah, so kijana bwana alikuwa analia huku anasikiliza ngoma ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la We Okay nadhani kama sikosei, lakini pia vile vile video ya kijana huyu bwana imepostiwa na watu wengi sana. Hii ni moja kati ya album ambazo kiukweli zinaonyesha kabisa jinsi gani watu wamezipokea vizuri. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa moja kati ya mameneja wa Harmonize Konde Boy, huyu hapa ni si mwingine bali ni Jembe ni Jembe, ameandika kwamba bwana, amepost hiyo video ya huyu kijana wakati analia, wakati anasikiza hayo ngoma ya Harmonize ambayo inapatikana katika album ya Harmonize ya High School. Ni kwamba ameandika kwamba lakini simlaumu huyu jamaa, maana hata mie kuna wimbo nusu unilize, very emotional and inspirational songs, ila topic ni moja tu, high school, high school ni moto, tusipoteze focus na upuuzi mwingine wowote zaidi ya high school ya teacher. Alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka, akamtagi pale Harmonize number 1. Alafu akasema kwamba thank you guys for all your support, keep enjoying the good positive vibes only, hashtag Konde Gang, Konde Gang for everybody. So hicho ndo kitu ambacho amekiandika mtu mzima Jembe kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya huyo kijana kuposti video akiwa analia. Pia vile vile ameposti success za album hii hapa ya High School ya Harmonize, jinsi ilivyo top charts huko katika social streams au streaming platform tofauti tofauti. Lakini pia ukiachana na hilo, kuna mtu mwingine naye pia ameposti the same video, yani video ya huyo huyo kijana ambaye analia, naye pia ameweka hapo hiyo kipande cha clip, alafu akaandika kwamba huyu anaitwa Taita. Taita amepost hapo akasema kwamba utamu wa album mpaka huyu jamaa analia. Jamaa bwana Konde Boy ni namba 1. Lakini still Abu Kibanga naye pia amefanya the same thing. Yule jamaa ambaye huaga anapenda sana akiwa anapenda sana kuzungumza au kucomment kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinatokea katika lebo ya Konde Music. Ameandika kwamba bwana album ya High School ilivyogusa hisia za watu. Baada ya kuposti hiyo video akaandika hivyo hapo chini. Lakini pia vile vile New Konde Girl naye pia amepost akasema bwana naona Konde Boy ashamtia wazimu watu, ameanza kutia wazimu watu, usichezee kabisa High School album. Kama umesikiliza album pendwa mpya, hii track ni namba ngapi na jina linaitwaje? Akamtaga Harmonize, you are the champion. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa tukiangalia maoni ya watu baada ya kijana huyu kusambaa, video yake kusambaa sana huko mitandaoni akiwa analia wakati anasikiliza ngoma za Harmonize katika albumu hiyo ya The High School. Watu wamekuja kuweka maoni yao tofauti tofauti. Kila mtu amekuja kucomment. Amekuja kuweka maoni yake baada ya video hiyo hapo kusambaa sana huko mitandaoni, hususan ukipita Instagram ni kwamba obviously unaweza ukakutana nayo kiurahisi sana kwa sababu imepostiwa almost kila page. So huyu hapa anaitwa Prince_boss amesema kwamba bwana sijui hata anacheka nini. Kuna mwingine hapa anaitwa AC the Swagger amesema kwamba bwana na watu bado hawataki.
Kuna mtu amesema bwana mimi pia nafanya challenge. Kuna mtu mwingine amesema kwamba mimi hii influencer imeniliza. Yani amedai hivyo kwamba katika ngoma ambazo yeye zimemliza katika album ya Harmonize kuna ngoma inaitwa Influencer, hiyo yeye imemliza. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu hapa anaitwa Asila, huwaga ni chizi. Kuna jamaa mwingine amesema bwana wow, nice song mashallah Harmonize. Huyu anaitwa BA4228. Kuna mtu mwingine amekuja hapa akacomment kwamba kuhusiana na hiyo ngoma. Kuna mtu mwingine anaitwa Kai Dubai amesema kwamba alivyoiona hiyo video yeye kiukweli amecheka. Sio kwa hilo, sio kwa kilio hicho, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana sasa jirani ndo umefikia huku, ameandika hivyo. So ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi. Kuna huyu hapa anaitwa Veve Afrikani ameandika kwamba bwana number 1 TZ Konde Boy for everybody, mbona unatuliza hivyo? Alafu akamtag Harmonize, we love you so much. Kuna jamaa mwingine amesema wadau jamaa fala kweli. Kuna jamaa mwingine amekuja, watu wengi sana wameweka comment za emoji za kucheka na vitu vingine kama hivyo. Kuna mdada hapa anaitwa Imani Lavina ameandika kwamba bwana huyu single man huyu, alafu akaendelea kucheka. Kuna jamaa mwingine amesema da bwana nchi ngumu hii. Kuna mwingine bwana hongera sana kiongozi ulio na mafanikio pale Konde Gang. Kuna mwingine amesema kwamba bwana hadi nimecheka kwa sauti, anaitwa Ofi Sinlay ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anasema bwana analia, anadaiwa kodi, anasingizia masuala ya nyimbo. Kuna mwingine amesema bwana dai bwana kweli Harmonize ni number 1. Kuna mtu amesema bwana mwanaume anajirekodi akilia, huu ni umama. Huyu anaitwa Deogratius Shirima. Bwana, so hizo ni comment za baadhi ya mashabiki ambao wamekutana na hiyo video ya huyu jamaa alivyokuwa analia kipindi anaposikiliza ngoma za Harmonize hiyo ambayo umetoka kuisikia hapo juu mwanzoni kabisa au awali kabisa mwa video hii. So hiyo kiukweli ni video ambayo imesambaa sana na imewacha watu hoi. Kila mtu amekuwa anashangaa kwamba imekuwaje kijana analia baada ya kusikiliza ngoma ya Harmonize. Ni kitu fulani hivi ambacho kimeshangaza watu wengi, lakini nadhani kuna baadhi ya watu huwaga wanakuwa very emotional. Kuna nyimbo ambazo huwaga kiukweli zinawagusa watu wengi sana na inakuwaga ni rahisi sana kulia. Nyimbo kama imekugusa kwa namna moja au nyingine, inakuwa ni rahisi mno kumwaga machozi. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen kwa huyo kijana, na ni kijana ambaye sasa hivi ametrend sana. So ukiwa kama mdau, unazungumziaje hii issue ya shabiki kusikiliza ngoma ya msanii mpaka kutokwa machozi kama hivi? Wewe unaizungumziaje? Kama unaweka katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.